Hujambo na karibu katika uchambuzi wa neno la Mungu. Ni wakati mwingine mwema ameturuhusu ili tuje kupata baraka za mbingu. Kila siku tunakualika na leo vile vile tunaomba uwe mgeni wetu tukabarikiwe kwa pamoja. Kabla tuanze kipindi hiki, namwalika Mwalimu Moses akatufungulie kwa ombi. Moses, karibu.
Tuamini na tuombe. Baba uliye mwema, tunakushukuru kwa sababu ya fadhili na wema wako. Umetuhifadhi sisi kama wana wako tangu wiki iliyopita wakati tulikuwa tukisemezana, na leo umeona ni vyema kisha tuweze kuzama kwenye maandiko ili uweze kujidhihirisha kwetu. Baba uliye mwema, tuma Roho wako Mtakatifu anene nasi kupitia kwa maandiko, anene pia na msikilizaji pamoja na mtazamaji. Tunaomba uweze kuleta hali ya utulivu ili neno lako liweze kupenyeza katika mioyo zetu. Ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Asante mwalimu. Aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu ndugu Moses Buku. Karibu sana msalimu mtazamaji.
Asante sana mwelekezi, naomba niwasalimu pa mahala popote ambapo mnatutazama. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Vile vile kando yangu yupo mwalimu anayeitwa Bernard Nyawaya. Mwalimu, karibu.
Nashukuru mwelekezi. Sabato salamu wapendwa, na karibu katika masomo yetu ya leseni ya siku ya leo.
Yeah, asante. Unajua akisema Sabat Shalom ana maana kwamba uwe na sabato yenye amani. Yaani unajua mambo haya tuliyasoma juma lililopita, kwa hiyo karibu pia naona anaendelea kuyaweka wazi hapa. Yupo mwalimu Jeremy Shaban pia namkaribisha aweze kutusalimu.
Nashukuru mwelekezi na wasalimu mahali popote mlipo, watazamaji wa kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Hamjambo?
Hamjambo.
Karibu sana, tujadiliane na tuweze kujumuika pamoja.
Asante. Vile vile mpenzi mtazamaji, kuna wengine pia wanatupata kwa njia ya sauti tu bila ya picha, pia tunawakaribisha. Kumbuka tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na YouTube. Kwa hivyo tunakukaribisha ili tubarikiwe kwa pamoja. Sasa walimu, leo tunaingia kuangalia angalia na kuchambua neno hili lugha, tuangalie fungu na pia tuangalie muktadha. Mambo haya tulishayasema awali, lakini leo pia ni nafasi nyingine Mungu ameruhusu ili mpenzi aweze kujua namna ya kulisoma hili neno likaweze kumbariki asije akapotea. Na fungu la kutuongoza ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Naomba ufungue Biblia yako mpenzi kule nyumbani na kwinginepo. Kumbukumbu la Torati 31 aya yake ni ya 26. Biblia inasema, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo daima shahidi juu yako. Sasa walimu, kwa haraka tu naomba kufahamu Mungu anazungumza na Musa, na sasa Musa anawaambia wana wa Israeli wale ambao walikuwa wanashughulikia sanduku la agano, wakakitwae chuo wakakiweke kando ya sanduku la agano. Sasa mwalimu Nyawai, kwa utangulizi tu, chuo hiki kilikuwa kipi?
Nashukuru mwelekezi kwa swali hilo.
Mm.
Ni kwamba tulikuwa kipindi hiki tulikuwa na sanduku la agano, na tukumbuke vizuri kwamba sanduku la agano lilikuwa limebeba neema, na sasa anapoambiwa, na ni wakati tugundue kwamba ni wakati Musa alimaliza kuandika yale ambayo alikuwa ameandika, na sasa anawaamuru kwamba kitabu hiki mkiweke si ndani ya agano, lakini nje ya agano, kwa maneno yale ambayo aliandika, na maneno yale ni zile sheria ambazo Musa aliziandika.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Si zile sheria 10, kwa maana zilikuwa nyingi, ndizo hizo ziliwekwa kando ya lile sanduku la agano.
Mm. Ah, asante. Sasa ameelezea tu kwamba sheria hizi bila shaka Musa alizinakili mwenyewe na kwa kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ni kwa nini unafikiri sheria hizi ziliandikwa? Mwalimu Moses, kwa nini sheria hizi ziliwekwa kando ya sanduku la agano wala si ndani?
Wala si ndani.
Aha.
Ni ya kwamba sheria zenyewe zilikuwa ziwekwe mahali ambapo zinaweza kuonekana.
Mhm.
Na mwanga unapokushukia haufai kuwekwa chini ya pishi, bali unafaa kuwekwa juu mahali unaangaza.
Mm. Mhm. Ehe.
Sasa sheria hizi zilikuwa zikuwe ni ukumbusho na zikuwe witness, ni shahidi.
Mm. Shahidi. Aha.
Basi wana wa Israeli walikuwa wanaamini haswa sana sana ya kwamba Mungu anapatikana hapo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hii ikakuwa ni ishara ya kwamba wakizitazama wamemtazama Mungu mwenyewe.
Asante. Hapo hapo tu Mwalimu Jeremy, kuongezea kila alichosema mwalimu hapa, kwa nini lakini?
Naam. Ningependa kusema hivi, kile ambacho kilisababisha Mungu kuweza kumwelekeza Musa kuweza kukiweka kando ya sanduku la agano.
Mm. Mm. Mm.
Ndani ya lile sanduku kulikuwa na amri 10 za Mungu na kulikuwa na kiti cha rehema cha Mungu.
Mhm. Aha.
Kule ndani kulikuwa na rehema, lakini huku nje hizi sheria za Musa zilikuwa ukikosea unaadhibiwa pale pale.
Mm. Mhm. Papo hapo, yaani inaitwa instant justice.
Haki ya pale pale. Kwa hivyo Mungu zile sheria zilikuwa zinakuadhibu pale pale, lakini ndani ni rehema.
Mm.
Yaani Mungu ni mvumilivu, anakupatia muda uweze kufanya nini, ukabadilika. Si Mungu wa kuchukua hatua pale pale.
Mhm. Na,
Maana ndio maana zikawekwa kando zile za kukuadhibu pale pale.
mm.
Zilikuwa ni nyingi na zilikuwa zinaunganisha mwanadamu na mwanadamu, na adhabu ni pale pale.
Mm. Na ukumbuke kwamba anasema ziwe shahidi juu yako, ili kwamba utakapokuwa umevunja ushahidi uko hapo tosha.
Basi uko hapo tu.
Naam.
Sasa ningependa tuweze kujua kwamba neno hili sanduku la agano limetumika hapa katika muktadha. Mwalimu Jeremy, hebu tupe habari kwa dakika moja.
Naomba urudie kidogo.
Neno sanduku la agano.
Sanduku la agano limetumika muktadha. Hili sanduku la agano lina amri 10 za Mungu, na zile amri ni upendo.
Za Mungu. Mm. Mm-hmm.
Unaona, zikiunganishwa zile amri 1 hadi 4 ni Mungu na mwanadamu, alafu 5 hadi 10 ni mwanadamu kwa mwanadamu.
Mm-hmm. Na mwanadamu.
Zikiunganishwa pamoja ni zinakuwa amri 2, alafu pia zinakuwa ni upendo ambao ni amri 10. Kwa hivyo katika muktadha wa hili sanduku lilikuwa linabeba rehema ya Mungu,
Mm. Mm. Mm-hmm. Kwa hivyo Mwalimu Nyawaya, kuna sehemu nyingine sanduku hili la agano limetumika?
Nilikuwa nataka kusema kwamba mwelekezi, nashukuru sanduku la agano.
Mm.
Pia tukiangalia katika kipindi kile cha Nuhu tunaona inaitwa safina, the ark, ndio ilitumika kuwaokoa wakati kipindi kile cha gharika.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
So nikiongezea ni kwamba sanduku la agano lina act ama linasimamia ni mahali pa salama, ni safety kwa Kiingereza wanasema, yaani pa ulinzi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Sanduku la agano lilikuwa linatumika ni kwamba linalinda wana wa Israeli, na vile ambavyo tuliona safina ikiweza kuwaokoa kizazi cha Nuhu, wale ambao waliokolewa wakati wa gharika.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yes.
Asante. Sasa kumalizia, maana utangulizi ndio huo. Mpenzi mtazamaji, sanduku la agano lina mambo mengi katika muktadha. Musa akizaliwa anatiwa ndani ya kisanduku. Sasa kisanduku hiki kilikuwa kama safety yake, yaani usalama wake.
ya usalama wake.
Kwa hivyo sanduku la agano lina umuhimu wake hapa. Mwalimu Moses, unaona kwamba katika ulimwengu mzima tumejaa sana watu wengi tu, lakini Biblia 10% imetafsiriwa. Sasa tatizo ndo hilo, watu wengi hawajapata neno hili. Lakini naomba tu kusoma kitabu cha Timotheo wa pili, ukiangalia 3:16 inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwadibisha katika haki. Sasa Mwalimu Moses, swali hasa, faida gani ya neno la Mungu hili? Lina faida gani?
Faida kubwa mno.
Mhm.
Na hapo ndio siri kubwa iko.
Aha.
Kwamba hili neno la Mungu linawezesha mimi, linaniwezesha mimi na wewe tuweze kukua.
Mm. Mm. Mhm.
Kukua kwa kiroho Na hata pia kukua katika maisha haya, kwa maana linatuelimisha kuhusu lishe na jinsi ambavyo tunaishi.
Mm. Mm.
Hiyo ni sehemu moja ambayo ni ya muhimu sana, tuweze kukua katika hali zote jinsi ambavyo inatuamuru.
Mm. Mm.
Kwa maana hapo hapo ili fungu limekuwa ni kama tunalirudia kila wakati, wakati.
Mm.
Kwa hivyo limekuwa ni kama fungu kuu la lesoni hii, maana neno hili ni pumzi ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Inapoingia ndani mwetu inatupatia sasa uhai, inatupatia uzima.
Amina. Mhm. Kwa hivyo kama nimekupata sawa, hili neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha na kukuza.
Yes. Kufanya kukuza.
Kwa hivyo ukilipata neno hili bila shaka utabadili mawazo yako ya awali, mienendo yako, alafu pia utakuwa na kuzaa matunda. Sasa katika hali hiyo tunaangalia kwamba je, mpendwa, umewahi kuwa na taswira hii? Yupo mzazi ana mtoto ambaye bado hajamuona, labda alipotelea sehemu. Iwapo ni wewe na umepata nafasi ya kumwandikia barua, utamwandikia barua kwa lugha gani? Je, itakuwa lugha ya kueleweka? Je, itakuwa lugha tatanishi? Na je, atakapoisoma hiyo barua atachanganyikiwa ama vipi? Hasa hapa katika muktadha huu tunaona kwamba Mungu ameandika barua na barua hiyo ndio hili neno tumesoma tu hapo, na ametumia lugha ambayo labda Mwalimu Jeremy utatueleza lugha hii aliyoitumia ni lugha gani ili kuwasilisha ujumbe wake kwetu.
Asante mwelekezi.
Mm.
Unapoangalia uandishi wa Mungu, ametumia lugha ya upendo
Mhm. Mhm.
anapoandika neno hili au Biblia.
Mm.
Na lugha hii ya upendo ya kutuonya, kutukanya na kutuongoza katika ulimwengu ulioanguka wa dhambi.
Mm. Mhm. Mhm.
Anaonyesha upendo tofauti na lugha nyingi ambazo tunazoziona zikitumika katika ulimwengu.
Mm.
Lugha ambazo mara nyingi tunasema katika utangulizi kuwa lugha ambazo zimetafsiriwa Biblia zimefanya mpaka watu wengi tumepotoka kutoelewa Biblia.
Mm. Mhm.
Na kama tungeelewa lugha ya Mungu ambao ni Biblia, basi ingekuwa vizuri kuelewa Mungu anazungumza vipi ili tumuelewe.
Mm. Mm.
Maana lugha aliyotumia ni upendo na ndio kaandika Biblia.
Mhm. Mungu alichagua taifa la Israeli kuwasilisha upendo wake kwa ulimwengu mzima. Alitumia lugha gani, mwalimu?
Nashukuru Mungu alitumia lugha moja tu ya neno hili kwamba watu wakilishika neno hili, nafurahia kwamba leseni ilikuwa nasema kwamba mnapoyashika maneno haya yatakuwa rahisi kuwafunza hata vizazi ambavyo vinakuja ama watoto wenu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo familia ya taifa la Israeli ambayo ilikuwa ni familia ya Mungu, lugha ya Kiebrania ilitumika ndio waweze kuelewa maandiko na lugha ile ambayo tulisoma juma lililopita kwamba ilitumika kwa kuwafikia wengi katika wakati ule.
Walikuwa na ni lugha ya Kiebrania. Ehe. Mm. Mm. Asante Mwalimu Moses, katika Agano Jipya.
Katika ile Agano la Kale, Mungu sasa swali linakuja hivi.
Mm.
Mbona basi Mungu akachagua tu lugha ya Kiebrania?
Mhm.
Hapa kuwepo na lugha zinginezo nyingi.
Mm.
Na katika nchi ya Misri, kumbuka Farao walikuwa na lugha yao waliokuwa wanazungumza.
Mhm. Mm.
Musa huyu ambaye anayeandika alijifunza lugha ambayo Farao alikuwa anaizungumza, maana waliwasiliana na Farao kwa lugha ya Farao.
Mhm. Yeah. Kweli. Mhm.
Sasa mbona Mungu akachagua tu lugha ya Kiebrania, hakuchagua ile lugha nyingine na ile lugha nyingine?
Mm.
Mungu wetu ni wa ajabu sana.
Mm.
Anapoamua kutekeleza jambo lake, yeye mwenyewe ndiye anaamua. Kwa hivyo tusiweze kuingia tukisema ya kwamba mbona Waibrania tu basi hao mataifa wengine hawakuweza kutambulika.
Mm.
Haya, njoo basi tukuje katika Agano Jipya.
Mm.
Agano Jipya limeandikwa katika lugha ya Kiyunani. Hiyo ni thibitisho tosha ya kwamba pia lugha nyinginezo zinaweza kutumika.
Mhm. Mm. Kweli.
Yesu alikuwa anazungumza lugha gani?
Mm.
Paulo alikuwa anazungumza lugha gani?
Mm.
Sasa hii leo Yesu akatokea hivi ghafla binifu, atazungumza na sisi kwa lugha gani? Kwa hivyo Mungu anapotaka kuwasilisha neno lake, analileta kwa ile lugha ambayo wewe mwenyewe utaielewa.
Mhm. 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 Aha.
Na ndio unaona tafsiri ambazo ziko katika ulimwengu mzima zinajaribu kufanya hiyo nafasi kuwe chache mno, na hata kusudio la Mwenyezi Mungu liweze kufikia kila lugha, jamaa na taifa.
Mm. Mm. Asante.
Lugha iliyotumika katika kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo ni lugha moja moja ambayo ilikuwa ni ushuhuda.
Shuhuda.
Ushuhuda ambaye ni Yesu Kristo. Unajua ukisoma Ufunuo wa Yohana 1:2 anasema Biblia inaonyesha ushuhuda huu ambao umetoka kwa mwandishi wa kwanza wa maandiko hadi mwisho. Inamshuhudia Yesu Kristo. Na sasa mwalimu Jeremy, kuna faida gani ya kuwatii wazazi? Unajua ukisoma Kumbukumbu la Torati 32, 46, 47, lakini ukinisomea 46 alafu uweze kujibu ile swali, kwa nini? Kuna umuhimu gani?
Isema akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo amuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. Fungu la 47, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu, na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi mwivukayo Yordani kumiliki.
Tupe habari.
Maneno haya yaliandikwa moja kwa moja kutoka kinywa cha Mungu yakapitia kwa Musa. Na anapoandika maneno haya yalikuwa ni ushahidi, yatoke katika kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Waona, sisi wenyewe tunaoketi katika kikao hiki hatungeyapata maneno haya pasipo wale watoto kufundishwa wayatunze, watakaozaa tena wawafundisheni, kiwe ni kizazi kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa hata sisi wale tunasoma haya, basi na watoto wetu pia tufanye nini? Tuwafundishe kulingana vile Mungu anavyoagiza. Ndio maana Musa akwambia maneno haya ninawaamuru leo, muyatunze na kuwafundisha watoto wenu, msije mkayasahau. Yana muhimu nyinyi na watoto wenu, maana wale watoto watakapoyatunza wataishi siku nyingi. Kwa hivyo
Ninafurahia jinsi ambavyo inavyoweka. Yaani neno hili ni uhai, ni maisha.
maisha
Neno hili ni maisha. Alafu siku zako ziweze kuwa nyingi.
Ichapishwa
nyingi.
Sasa kwa kweli walimu, naomba tu kuuliza swali, mmechangamka sana. Mifano hai tu, ili neno litakufanyaje uwe hai? Yeah, ndio umesema ni litakufanya uwe hai na lizidishe siku zako vipi?
Neno hili likikufanya hai linakubadilisha katika zile tabia ulizokuwa nazo ambazo zile si za kiungu, zinakuleta katika tabia ya Mungu, linakubadilisha, unakuwa mchanga kiungu. Unaona, na litakapokubadilisha siku baada ya siku, utampata mwingine naye endelee kubadilika siku baada ya siku, ndio Mungu atatukuzwa ndani yetu.
Asante.
nikiongezea ni kwamba hata ni tukirudi nyuma kidogo ni kwamba Biblia Paulo anasema kwamba tunapokuwa ndani ya dhambi tumekufa, lakini tukimkubali Yesu na tuamini neno hili tunakuwa hai.
Ongezea mwalimu.
So neno linaleta uhai ndani ya maisha ya mtu anapolipokea, ili aachane na mambo yale ya uovu ambayo yanamfanya afe.
Asante. Sasa walimu, kweli kuna maneno yaliyo na uzito sana. Ni neno ambalo unalisoma lakini ukiangalia lina uzito wake. Sasa niruhusu tu niweze kuona kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 aya yake ya 6. Inasema hivi: Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama hivi ilivyo leo. Sasa hapa ningependa tu uweze kuchukua neno hili fadhili.
Fadhili.
Fadhili limetumika hapa kumaanisha nini mwalimu? Najua fadhili ni Kiswahili chanya. Lugha nyingine ni rehema.
Rehema. Yaani mtu amekufadhili, mtu amekupatia heshima zote, amekupatia hadhi yote. Yaani amekuinua mahali ambapo wewe mwenyewe ungestahili kufika. Unaona, kwa mfano tunapatie timu ikikosa hela wanasema tunahitaji ufadhili, yule atakayetusaidia tupate mkono wa kutuvusha kule ng'ambo. Kwa hivyo unapoangalia hili jina fadhili limetumika mara nyingi katika Katika historia ya Biblia limetumika kwa wahusika wengi. Unaona Daudi mwenyewe, Mungu anamfadhili, anamtoa kwa mkono wa nani? Wa maadui, kama mkono wa Sauli, anamfadhili. Pia unamwona hata Musa mwenyewe alipata fadhili alipowekwa katika lile sanduku, maana angeweza kuuawa, ni mkono wa Mungu uliweza kuingia pale. Kwa hivyo Biblia kuna maneno imeweka yana uzito sana. Fadhili, Mungu wetu ni mfadhili, akatoa uhai wake ili sisi tupate wokovu. Alitufadhili.
Asante mwalimu.
Fadhili hii ina lugha, ina jina lingine la Kiswahili ambalo tuna uzoefu kwalo.
Unalitamani sana. Sasa ukisoma Zaburi 57 aya yake ya 3. Sasa labda tusome kwa lugha ya Kimombo alafu uweze kuelewa zaidi neno hilo fadhili.
Fadhili. Yes.
Tuna dakika chache tu. Lugha ya Kimombo hapa yasema, "He shall send from heaven," Zaburi, Psalms 57 verse 3, "He shall send from heaven and save me from the reproach of him that will swallow me up.
Soma mwalimu. Ndio. Yes, niko hapa.
God shall send forth his mercy and his truth."
Mercy and truth.
Atatuma fadhili zake na kweli yake.
Kwa kizungu jina hili ni mercy.
Lina majina mawili.
Mercy.
Ni kweli.
Ni majina mawili. Umesoma masi na
Na truth.
Na kweli.
kweli. Kwa hivyo fadhili limebeba majina mawili. Masi, rehema.
Mercy, rehema, fadhili.
Rehema na ukweli.
Asante sana mwalimu. Kumbe inaweza kutumika rehema pia, inaweza kutumika katika muktadha huu kuelezea, lakini
Haya.
Kuelezea jambo.
fadhili inaweza tumika katika mazingira ambayo ni mengi.
Sawa. Sasa swali, nani wanastahili fadhili za Mungu?
Yes.
Haya ni maneno na maana yake, naomba tu mnipe nani hawa ambao wanastahili.
Nataka kujibu kwa haraka kwamba watu ambao wanastahili fadhili za Mungu ni watu ambao wanaamini maneno haya ya Biblia, neno lililo hai na neno la kweli. Ndio maana tumesoma hapo kwamba ni fadhili na kweli hiyo hiyo. Sasa wale ambao ni wanyoofu wa moyo wametii neno hili la Mungu na kufanya vile ambavyo wameagizwa, hao wanafuata fadhili. Ndio maana tulikuwa tunaona Daudi alikuwa ni mnyenyekevu wa moyo mpaka Mungu akampendelea akampa fadhila, mpaka tunamkuta kijana wake ndiye ameingia uongozini.
Haya, asante. Kuna mambo mawili kabla tuende pumziko tu sasa hivi. Mambo mawili ambao Mungu anayaangalia ili kutoa fadhili zake ni yapi haya? Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 aya yake ya 12, mwalimu, inasema hivi: "Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu." Sasa hilo ni jambo la kwanza, bado hamjanijibu. Nimeuliza mambo mawili ambayo Mungu anaangalia ili wale wanaopata fadhili zake wanafanya mambo mawili aina gani? Niwanishe kitabu cha Kutoka 20 aya ya 5 na 6, alafu utawanishe. Inasema hivi, aya ya 5: "Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu."
Nashukuru sana hapa wale ambao watapata rehema na kupenda na kupata ule upendo wa Mungu ni wale ambao tukisoma katika kitabu cha Ufunuo 14:12 inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Pia Yohana 14:15 inasema kuwa Yesu alisema kuwa wale ambao watakaozishika amri 10 za Mungu ni wale ambao wanipendao.
Wanampenda.
Na ukiangalia katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 5 hadi 6 inasema kuwa Mungu ni mwenye wivu kwa wale ambao wanakiuka sheria zake, atabatiliza kizazi hadi kizazi hadi cha nne.
Hadi cha nne.
Ila wale watakaopata rehema ni wale ambao watakaozishika amri zake, na pia wale ambao watakuwa na imani kwake watakaomwamini.
Asante. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu mpenzi mtazamaji, watakaopata rehema ni wale wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hao ndio wanaompenda Mungu. Kwa kipindi hiki kifupi tunaenda break, likizo fupi, na kusi usiende mbali, urudi, tunarudi si kitambo.
Mji ule unametameta, milangoni ya lulu, mji mzuri, mwana-kondoo nuru, hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri, mji mwema, mahali ambapo hapana shida, ni kusifu milele. Yesu atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri, mji mwema, mahali ambapo hapana shida, ni kusifu milele. Yesu atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na mwana-kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na mwana-kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Mji ule unametameta, milangoni ya lulu, mji mzuri, mwana-kondoo nuru, hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Mji ule unametameta, milangoni ya lulu, mji mzuri, mwana-kondoo nuru, hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na mwana-kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na mwana-kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia Kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu.
Asante mtu wa Mungu, nashukuru hukuenda mbali. Tunazidi kuangalia lugha, fungu na muktadha. Walimu wamezidi kutueleza mambo mazuri yanayotujenga si haba. Na nakumbuka tu nikiwa mdogo nikitumwa dukani na yule mamangu Jacqueline Mora, ili nisije nikasahau, nilikuwa nasema chumvi, mkate, mkate haukuwepo zamani. Kwa hivyo ilikuwa ni
Mwalimu sema sukari, mafuta ya kupikia.
chumvi, sukari, afadhali mafuta ya kupika. Kurudia rudia tu hivyo ili angalau nifike dukani, alafu kumbe nilishasahau. Sasa walimu jamani, ukisoma Mwanzo 1:26 hadi 27 kuna dhana fulani ambayo inajitokeza pale. Mwalimu Nyawae, naomba tu kuuliza swali. Kwa nini Mungu, kwa nini hapa kuna kurudia rudia na ni nini hiki kimerudiwa katika Biblia?
Nashukuru mwelekezi. Ni kwamba maneno mengi yamerudiwa ndani ya Biblia.
Tupe moja.
Nataka nisome tu fungu la Mwanzo.
Ungependa kusoma?
Nakusomea kwa haraka.
Tusome kwa haraka ili aokoe muda.
Kwa muda.
27 ni natumai ama 26.
Ndio hiyo.
26.
26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Endelea mwalimu.
Nashukuru kwa fungu hilo. Ni kwamba Mungu Biblia inarudia maneno kwamba Mungu aliumba na ametuambia wazi kwamba aliumba nani? Aliumba mwanadamu katika mfano wake. Nikijibu swali lako kwa urahisi ni kwamba huo ni msisitizo. Anasisitiza, Mungu anasisitiza kwamba yeye ndiye muumbaji anapotumia maneno hayo, kwa maana jina la Mungu ndio linarudiwa ili kuonyesha msisitizo wa Mungu mwenyewe muumbaji. Ni yeye aliumba na hakuna mwingine.
Yeah, na yeye uwezo wa uumbaji una yeye tu, wala hamna mwingine.
Peke yake, hamna mwingine.
Kwa hivyo kumbe Mwanzo hiyo 1:26 inataka kutueleza kwamba hii kazi ya uumbaji haikutokea tu kiajali, ni Mungu aliyefanya kazi hii.
Ndiyo.
Mwalimu Jeremy, sasa jamani, kwa nini unafikiria kule kurudia rudia kulikuwa na faida gani?
Naam. Nikishukuru sana kwa sababu ya nafasi hii. Kule kurudia rudia kunasisitiza kuwa Mungu alimuumba wanadamu wote, kizazi chote, kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Hadi.
Ndio unaona sote tunafanana, hamna tofauti. Kwa hivyo katika fungu la 27 ndiyo, lakini macho, mdomo, kila kitu, masikio, rangi ndio tofauti.
Ah. Yupo Muhindi, yupo Mwafrika, mzungu, vipi?
Lakini unapoangalia fungu la 27 katika muktadha wa fungu hili inamaanisha kuwa huyu Adamu anazungumziwa hapa anasimamia wanadamu wote kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, kutoka Ufunuo mpaka sasa wote.
Hapo tunakuja mwalimu, tunakuja usio na wasiwasi.
Naam.
Sasa kule kurudia rudia huku Mwalimu Moses, tunaangalia kwamba ndio ni kusisitiza na pia ni kutuleta mawazo pamoja. Ukiona Martha anaenda, Yesu anaenda kwa kina Martha na Lazaro, Yesu anamuita Martha, Martha, kusema kwamba ana shughuli nyingi, sasa anamuita ili mawazo yake yarejelee. Na ukiona kwamba hii ni tabia ya Mungu kurudia rudia. Isaia 6 ukisoma 1 hadi 3, hebu tupe habari mwalimu.
Isaia 6 nafikiria kwa kunukuu tu nisisome. Huyu ni Isaia anapoteuliwa kuanza kazi rasmi. Na jambo la kwanza, njozi inapomkujia anaiona mbingu.
Aha.
Na mbingu hii hekalu.
Hekalu ile.
Kumbe kule mbinguni anaona katika kiti cha enzi kuna makerubi ambao walikuwa na mabawa wanarukaruka wakisema maneno haya, haswa fungu la tatu.
Yapi hayo?
Fungu la tatu haswa linasema hivi: mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Sema mwalimu.
Mara ngapi nimesema mwalimu?
Mara tatu.
Mara tatu inarudia ikisema mtakatifu, mtakatifu. Kumbe mimi kwa mtazamo wangu huyu Isaia alipoona mtakatifu kama malaika wenyewe wanamtambua Mungu, ana sifa za utakatifu na wanasisitiza, si kutambua tu, wanasisitiza, wanasisitiza. Pale chini Isaia aliporudishiwa fahamu zake za kibinadamu akajuta kwa nini aliona Mungu. Alijuta, anaandika akisema hivi, ole wangu. Lakini malaika wa Mungu anakuja na anampapaza na anamliwaza.
Sasa mwalimu, Isaia alikuwa ni nabii?
Yes. Katika muktadha huu hajakuwa, ndio sasa anaanza kuwa. Isaya ni nabii.
Mwalimu, Isaya alikuwa ni nabii.
Yes.
Hata anapomwona Mungu, nabii anasema nimekaa miongoni mwa watu wachafu.
Wachafu.
Yaani hiyo ndio ilikuwa tatizo, lakini alikuwa ni mtu wa Mungu.
Wenye vinywa vichafu.
Swali najiuliza, kwa nini alisikitika sana kuwa mbele za Mungu mtakatifu? Hiyo ina maana gani katika maisha? Unajua tunakuja kanisani, ndio kanisani ama kwenye hekalu, kabla ya corona ije ili kutuweka kukaa kule huko nyumbani, ni kwamba watu wengi walikuwa wanakuja kanisani. Hata wewe unayenitazama ulienda kanisani, lakini nataka uangalie, uliona kwamba Mungu hayupo. Ndio maana wengi wanatafuna switi, yaani adabu haipo, wengine wanachukua rununu zao, wanaendelea tu kupiga, yaani hawaoni utakatifu wa Mungu.
Maji.
Isaia anasisitiza kwamba Mungu ana utakatifu na wale wanaokuja mbele zake sharti waweze kutetemeka na kumtii kama na kumwabudu katika kweli. Kwa hivyo ni kusisitiza utakatifu wa Mungu.
Ndio.
Mwalimu Jeremy, najua nimeangalia sana jambo hili la kukaa miongoni mwa watu wachafu, watu wenye dhambi.
Naam.
Kitabu cha Warumi bado kimesisitiza tu. Ukisoma Warumi mlango wa kwanza hadi mlango wa 3 bado habari ndio hiyo. Sasa unapoingisha habari hiyo, naomba pia kukupeleka kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Danieli.
Naam.
Ukisoma Danieli kuna habari iliyotendeka Danieli 2. Mfalme huyu Nebukadneza. Si una hiyo habari eh?
Kabisa.
Sasa hebu tueleze nini kilisisitizwa kwa kurudia rudia? Ni mfumo wa neno lipi ambalo lilirudiwa rudiwa?
Wajua, mara nyingi neno ole limerudiwa. Ukiangalia katika kitabu cha Warumi, ole linaonyesha udhaifu wetu, majuto yetu sisi wenye dhambi. Yaani sisi unapojutia unasema ole. Na ukiangalia msisitizo, marudio katika neno la Mungu ni tofauti. Tunaona katika tabia ya Mungu alikuwa anasisitiza na kurudia rudia yale maneno. Akiangalia tena katika kitabu cha Danieli utaona vile Danieli anavyokuwa akirudia rudia yale maneno, alichukua kama ni nafasi ya nani? Ya Mungu.
Kwa hivyo hapa Danieli 3 sasa anaelezea hiyo sanamu ni nani ameiweka.
Unapomwona tatu anaelezea hiyo sanamu aliyoiweka ni Nebukadneza. Umeona? Sasa Nebukadneza alichukua kama ni Mungu. Ndio maana sasa Danieli anaisimulia vizuri na kuirudia rudia kwa kuonyesha kuwa kurudia huku si wewe Nebukadneza ambaye ni Mungu. Tabia hii ni ya nani? Ni ya Mungu. Kurudia rudia ili wanadamu waweze kuelewa na kujua tabia za Mungu ni nini.
Asante.
Nikiongezea mwelekezi ni kwamba tumesoma na tumeonyeshwa kwamba mara mingi katika maneno ya Mungu ule msisitizo tunaona Mungu anarudia mara tatu.
Ongezea mwalimu.
Lakini Danieli anataka kumuonyesha kwamba ile sanamu, hilo sanamu, neno hilo limerudiwa karibu mara si tatu. Sasa Danieli anatuonyesha kwamba mwanadamu si kama Mungu. Kwa sababu Nebukadneza alikaa haamini ile mambo Danieli alimfunulia. Ndio maana anafanya mambo haya ya kutengeneza sanamu ile ambayo alitengeneza. Lakini Danieli anamuonyesha kwamba mwenye anastahili ni Mungu ambaye anasisitiza watu wamwelewe, na yeye ndiye peke yake ambaye anastahili kuabudiwa.
Mwalimu, kabla tujatoka hiyo tabia ya kujirudia ya Mwenyezi Mungu, tukirejelea pale mwanzo, alipomaliza kuumba, alipokwisha kutuelezea chanzo chetu kama binadamu katika hiyo Mwanzo 1:27, Mwanzo 1 fungu la 7, sasa anatueleza jinsi ambavyo alivyomuumba Bwana Adam ambaye anaitwa nani. Lakini sasa fungu la 15 linarudia likisema hivi, Bwana Mungu. Na ukisoma fungu la 15 hadi fungu la 23 linarudia likisema Bwana Mungu, Bwana Mungu. Mwalimu, niruhusu niseme hivi, Mungu ndiye muumbaji.
Anakuruhusu.
Hizi chimbuko ambazo ama funzo zingine ambazo zimekuja zikisema ya kwamba tulitokana na sokwe ni mange, jamii ya nyani.
Sokwe, jamii ya nyani.
Haya, kwa hivyo asante.
Walimu kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Kule si mbali tunafika. Bado ningali hapa, naomba tu tuende sehemu hii. Danieli amesisitiza kuhusiana na ile sanamu. Bado ningali tu pale kuonyesha ubinadamu. Mambo ambayo yaliweza kumfanya Nebukadneza aweze kukiuka neema ya Mungu. Hasa hebu angalia, kuna mifano mingine hai ya jinsi Mungu alivyosisitiza. Tunakwenda tu kule mwanzo, msiwe na wasiwasi. Mifano, kwa mfano, yupo mtu aitwaye Petero Simon. Yesu anapochukuliwa mateka, Petero anamfuata na anamkana mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Lakini sasa ili kuonyesha kwamba amemsamehe kabisa makosa haya mara tatu, ukisoma Yohana, kile kitabu cha Yohana, nafikiri ni 15, ile aya ya kwanza na kuendelea. Yesu baada ya kufufuka, Yohana, acha niangalie, si 15, samahani, nataka nikupe kitabu hiki utakisoma ili uweze kuelewa kwa nini anasisitiza.
Tupate mzee.
Yohana ni 21, ukianzia aya ile yake ya kwanza kuendelea, hasa Yesu anaingia aya ya 15. Anamuuliza Simoni Petro, je, wanipenda? Mara ya kwanza. Simoni Petero, je, wanipenda? Mara ya pili.
Mara ya pili.
Simoni Petro, je, wanipenda? Mwalimu Shaban, hebu tupe habari kwa kifupi tu.
Mara ya wajua, nimesema hapo mbeleni, kurudia huku mara tatu ni tabia ya Mungu. Na Yesu Kristo anapokuwa akirudia kwa Petro, bado ni tabia ya Mungu kusisitiza kabisa jambo ile analolizungumza.
Kwa Petero.
Je, Petro unalielewa? Alimkana mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Je, Petro unanipenda? Alirudia mara tatu. Unapoangalia maneno haya vile yanavyorudiwa, vile mwenzangu amesema kuanzia mwanzoni, Mungu anarudia mara tatu mara tatu. Ni tabia ya Mungu kuhakikisha yeye peke yake lile analolisema lazima ulizingatie. Ni tabia ya mawasiliano kutoka kwa Mungu.
Asante.
Nikiongeza kidogo tu mwelekezi ni kwamba na Mungu huwa anajaribu uwe katika mawazo yake, anakuleta karibu. Akiona umeanza kuenda njia ambayo hataki, ndio maana pia anarudia ili draw attention, wanasema kwa lugha nyingine ya kimombo, akuvute karibu uwe katika mawazo yake.
Asante. Sasa tunapomaliza, ndugu mtazamaji, ninakualika kwamba huyu Mungu angali anakuita utoke dhambini. Anarudia rudia, anasema jamani, njoo tusemezane. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu, bila shaka Utakuwa safi. Ukienda Yohana 3:16 anasema yeye bado angali anatupenda na tutakapomwamini tutapata ule uzima wa milele. Ukienda katika Ufunuo wa Yohana 3:20 anasema anasimama mlangoni, ukisikia sauti yake bila shaka au ufungue mlango ataingia. Kwa hivyo kumbe katika muktadha wote anarudia kusisitiza kwamba anakupenda. Hebu tuangalie sasa mahali mumechangamkia sana, muweze kunieleza Mwalimu Shaban, Mwanzo 1:27 maana yake nini?
Naam.
Huo muktadha una nini? Hebu tuelezee chanzo chake.
Ningelipenda mwenzangu tusomee hilo fungu ili niweze
Unajua unasoma, tuna dakika chache tu.
ndiyo, lakini kuweze kupata taswira halisi.
Biblia inasema
Naam.
Inasema
27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Endelea.
Katika muktadha wa fungu hili, mtazamaji, vile Mungu anavyoelezea uumbaji huu, Adamu huyu anayeumbwa anawakilisha wanadamu wote, kizazi chote cha watu dunia hii, hata mimi, hata wewe, hata mtazamaji anayetusikiliza na kuweza kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa.
Aha. Hata mimi. Oh.
Kwa hivyo fungu hili linawakilisha uumbaji wa wanadamu wote. Ndio maana nasisitiza kabisa kuwakilisha hili la wanadamu.
Ni chimbuko la wanadamu. Mwalimu Moses, Mwanzo 2:7, muktadha wake upi?
Yasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Hai.
Ule chanzo cha kwamba Mungu ndiye aliyemuumba, sasa Mungu anakitenda kitendo chenyewe cha kumuumba mwana Adamu. Adamu huyu ambaye tunamsoma ambaye ni babu yetu Adam, jina Adam, sasa hapa ndiye anapoumbwa.
Hilo ni jina lake, kama mimi Kanari, wewe Moses.
Moses huyu sasa ni Adamu mtu.
Kwa hivyo huyu ni Adamu mtu.
Sasa ukiambiwa
Hata yule bado ni Adamu mtu, lakini chimbuko la wanadamu wote.
chimbuko la wanadamu wote ambaye ni baba yetu. Sasa hapa Mungu anatenda kuashiria ya kwamba Mungu ndiye aliyemuumba
Ndio. Ah, asante. Hapa sasa ni mtu mume ndiye anayeumbwa hapa katika huu muktadha.
mtu mume ndiye anayeumbwa ambaye jina lake ni Adam.
Ana jina pia anaitwa Adamu.
Ndio.
Lakini kule Mwanzo 1:27 ni jina Adamu ni la Kiebrania, linamaanisha wanadamu wote, chimbuko la wanadamu wote.
Wakilisha Kiebrania wote.
Sasa Mwalimu Nyawaya, tumeingia Mwanzo 2:15 hadi 23, tupe habari.
Naam. Nashukuru mwelekezi, ni kwamba ningesema mafungu machache tu, sitaki kusoma mengi kwa sababu tumeelezea mkono.
Lakini hatuna muda.
Nataka kusoma fungu la 15.
Mwanzo.
Nisomewe, niko na
Mwalimu Moses, soma.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime kuitunza.
Endelea mwalimu.
endelea.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Fungu la 18, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Fungu la 19 kwa manufaa ya msikilizaji.
Naam.
Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama na msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Nashukuru. Mafungu ambayo tumesoma na walimu wenzangu ambao wamejibu maswali hayo ni kwamba tulikuwa na taarifa ya kutoka Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili ambayo tunaisoma sahihi inaleta hali halisi ya kile Mungu alitenda. Ndio tunamuona ameumba mwanadamu na amemweka katika bustani la Edeni na amemwagiza kile ambacho anastahili kukifanya. Na kitu ambacho tunaangalia hapa kilikuwa kinachipuka ni kwamba Mungu bado anarudiwa kwamba Mungu alimuumba. Mungu alifanya uumbaji huu. Na jambo lingine ni kwamba baada ya kufanya uumbaji huu kuna kitu kingine kimejitokeza, kwa maana Mungu ameumba uumbaji na hata viumbe vyote vimeumbwa na ameumba mwanadamu. Mwanadamu tunakumbuka na tusoma Biblia kwamba mwanadamu ndiye aliumbwa wa mwisho. Sasa mwanadamu akiumbwa wa mwisho kuna vitu anasimamia, ndio hiyo tumeelezewa. Na ikafika mahali kwamba Mungu ameona mwanadamu huyu Adamu ambaye jina lake ni Adamu, amemuumba, yeye yuko peke yake.
Sasa hilo ni jambo lingine limejitokeza.
Mm.
Kulikuwepo na gap, kulikuwa na nafasi katika mwanadamu huyu kwa sababu amekuwa peke yake. Na kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Si uumbaji mwingine, si uumbaji mwingine amefanya, lakini uumbaji huu sasa anatuonyesha halisi kile ambacho kimetendeka. Ndio maana tumesomewa katika fungu la 20 na ngapi? 21, Mungu amefanya mwanadamu Adamu amelala, akatoa ubavu wake mmoja akamuumba ambaye anaitwa ni Hawa mke wake.
Mm. Mm. Asante. Kwa hivyo katika muktadha wote huu tunaona kwamba Mwanzo 1 ni muhtasari wa habari.
Ndiyo.
Mwanzo 2 ni taarifa kamili ambayo iliyotendeka.
Taarifa kamili.
Hasa walimu, wajua kuna dhana mbalimbali katika ulimwengu wa leo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:20, kuna dhana ya mwanadamu. Kuna upumbavu fulani unasema wanadamu kama ninyi walimu na wengine labda mie tulitokana na sokwe. Ai, najaribu kumwangalia sokwe na shangaa jamani, au tumbili, nyani, wale wote. Sasa dhana hiyo ni potovu. Kitabu hiki cha Mwanzo kinatuonyesha kwamba Mungu ndiye muumbaji na wanadamu wametokana na chimbuko hilo.
Ndiyo. Huko hilo.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba Mungu bado angali anatufunulia. Ukumbuke Mwanzo 2:7 ni Adamu mtu aliyeingia dhambini wa kwanza. Na ukiingia Warumi 5 sasa tunampata Adamu anayekuja kumwokoa mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa hivyo huu ni muktadha ambao umetumika kuonyesha kwamba ni mtu aliye hai. Hasa walimu, ili tuweze kuwa walimu, tuwe wanafunzi, tuwasaidie na wengine, tunahitaji vitabu. Vitabu vina ujumbe mbalimbali. Je, katika Biblia tuna vitabu au tuna kitabu kimoja?
Asante sana mwalimu. Biblia yenyewe halisi hii ambayo tunayoitambua ina vitabu 66. Kwa hivyo kunazo Biblia nyingine nimeona zina vitabu kama Susana,
Vitabu 74, Maccabees,
vitabu 74, Maccabees,
Tobit,
Tobit,
Tobit. Sasa kwa minajili ya faida zetu, vitabu ambavyo vimenakiliwa, Biblia imenakiliwa katika vitabu hivyo 66.
Susan.
Kwa hivyo hilo jina tu vitabu 66 ni vitabu. Kumbe katika ndani ya humu vitabu utapata hivi vitabu vimegawa katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, kwanza kabisa kuna vile vitabu ambavyo ni vya sheria vya Torati.
Vitabu vya Torati.
Sana sana mwandishi wake tutakuja kujua alikuwa ni nani. Kuna vitabu pia vya unabii ambavyo watu wengi wanaviogopea sana, lakini nakualika nikwambie ya kwamba hivyo hivyo pia vitabu vimo na unastahili kuvisoma.
Aha.
Kuna vitabu ambavyo ni vya historia kama vile kitabu cha Wafalme kimeelezea tu historia. Ukitaka ukikaa pale nyumbani unataka tu kujua historia, ingia pale, zama pale ndani. Na kuna vitabu ambavyo ni nyaraka, ni barua zilizoandikiwa kanisa, zilizoandikiwa taifa
Kama vile vilivyoandikwa na Paulo, eh?
na Paulo. Sasa hivi vitabu vimegawa, vimetengwa katika vitengo hivyo kusudi viweze kuleta lengo moja, viweze yani Yesu aweze kuchipuka ndani yavyo. Hivi vitabu vyote vinapokusanyika, vinavyowekwa pamoja na tutakavyokuwa tukivisoma, tuweze kutilia maanani jambo hili. Vitabu hivi vyote, na narudia vyote, vimewekwa kwa minajili ya msomaji.
Asante. Sasa Mwalimu Jeremy ameelezea kuna vitabu tu vingi hivi.
Naam.
Kwa hiyo mtazamaji, ni muhimu sana uweze kuelewa kwamba unaposoma Biblia ujue unasoma kitabu kipi.
Naam.
Inawezekana unasoma kitabu cha unabii alafu unakiweka katika historia au unakiweka katika barua, waona sasa. Sasa ni muhimu gani uliopo kuelewa wale ambao waliandika vitabu na mazingira walioandika vitabu hivi?
Umuhimu wa wale walioandika, kwanza waandishi waliandika vitabu. Ukiangalia katika upande wa Musa alipokuwa akiandika, wakati huo alikuwa pweke na alionyeshwa taswira ya kile mwanzoni. Aliweza kuandika, maana Musa hakuwa pale mwanzoni, ila ni Mungu alimuonyesha picha katika ule upweke kule kuweza kuwa na wale wanyama. Mungu alimuonyesha picha vizuri na akawa mwandishi akiandika, na aliandika akiangalia historia ya Wanaisraeli Yale waliyapitia, na alielezea vizuri kwanza mwanzo na sheria mpaka mwisho.
Mhm.
Na unapoangalia kule kuandika ile historia inakuwa ni muhimu kwetu sisi kuweza kusoma ni kwa nini Musa aliandika kitabu hiki na akaweza kuwasilisha kwa Wanaisraeli.
Mm. Mhm.
Safari ya Wanaisraeli inatusaidia nini?
Mhm.
Ni kutuimarisha imani, kuona picha ya Mungu vile alivyokuwa karibu na wana wa Israeli. Sawasawa yuko karibu na sisi tukizingatia zile amri 10 za Mungu.
Aha.
Na pia unapoangalia hao waandishi wengine walivyoandika, kwa mfano upande wa ufalme, wale walikuwa wakaidi na wale ambao walikuwa ni watiifu.
Mm. Mm.
Hapo unaweza kupata upate mfano mzuri wa kuweza kuzingatia wale walikuwa watiifu walifanikiwa na kuweza kuandikwa miongoni mwa watu waliofanikiwa na wazee wa imani.
Mhm.
Pia ukiangalia katika upande hata zile nyaraka zile zilizoandikwa na Paulo ziliandikwa na nyakati tofauti tofauti. Kuna mafunzo, kuna vitu kadhaa Paulo alivyovitazama akaandika ili kuweza kuwafundisha wale watu na kuwatoa katika yale mazingira kuwaleta katika Kristo.
Mm.
Sawa na sisi tunaposoma zile nyaraka zote na vitabu vyote vya Biblia vinatutoa katika yale mazingira tunayoishi, vinatuleta ili tujumuike pamoja na Mungu na kuweza kuishi pamoja naye.
Mhm. Asante Mwalimu Nyawaya.
Naam.
Kitabu cha Mwanzo ukiangalia kwa undani sana kuna mambo mawili yanayojitokeza. Hebu tueleze mambo haya.
Naam, nashukuru kwamba kitabu cha Mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio tulianzia, ndio maana Musa anapewa mambo haya ya kuandika mahali wanadamu sisi tulianzia, na inaorodhesha mambo yote kupitia kwa Mungu ambayo yalitendeka.
Mhm. Mhm.
So yaani kitabu hiki kina kama ni kitabu cha historia, kinatuelezea mambo yote ambayo yametendeka.
Mhm.
Jambo la kwanza. Na jambo la pili, naposoma katika kitabu hicho ni cha msingi na pia kinatuelekeza katika mpango wa wokovu wetu. Yeah.
Oh, kwa hivyo kitabu hiki kinatuonyesha tulianguka dhambini, na vile vile ukisoma Mwanzo 3 ukiendelea 15 na kuendelea kinaleta pia mpango wa wokovu.
Dhambini na vile vile wa wokovu.
Kwa hivyo kumbe ulianza kule mwanzo. Kwa hivyo tutamkaribisha mtazamaji na msikilizaji juma lijalo, maana tunazama katika kitabu hiki sasa.
Mwanzo.
Tuende hatua baada ya nyingine tuweze kuelewa kila kitu ambacho Mungu amekusudia.
Naam.
Mwalimu, tunapofikia hatima ya kipindi hiki, maneno yenu ya kuwapa tumaini watazamaji walioko mbele yetu. Mwalimu Moses.
Asante sana. Himizo kuu ama jinsi ambavyo nimejifunza, kumbe Biblia unapoiangalia fungu alafu uangalie muktadha ama uangalie sehemu yote nzima, maana fulani inajitokeza.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Na linalonisaidia ni ya kwamba ninapoangalia fungu tu bila kuangalia muktadha, mara nyingi huenda nikapata maana ambayo itanipotoza mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimejifunza kabla niweze kunukuu fungu fulani na niweze kulitumia katika mifano iliyo hai, niwe nimelielewa kwa undani maana yake ilikuwa ni ipi na iliandikwa katika mazingira na mwandishi wake alikuwa ni nani.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Asante mwalimu. Mwalimu Jeremy.
Nashukuru sana. Unaposoma kitabu cha Warumi 7:24 hadi 25, inasema, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Mhm. Mhm.
Alafu nasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapoangalia fungu hili, mwili huu ninao ni wa dhambi, hautanipa nafasi ya kuweza kusoma neno la Mungu na kutafakari na kujua muktadha wake na kujua mapenzi yake, ila Yesu atakapoingia ndani yangu, ambaye aliyemuuliza Petro maswali, aliyemuuliza Petro mara tatu, kwa Petro mwana wa Yona, unanipenda, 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 nami namhitaji aweze kurudia ndani yangu, anipe mwelekeo wa kuweza kumjua.
Mhm. Mhm. Asante mwalimu. Mwalimu Nyawaya.
Nashukuru. Nataka kumwambia mtazamaji kwamba Biblia iko na maneno ya ambayo ni ya manufaa katika maisha yetu, na kila ambacho ningehimiza na nimejifunza kutoka kwa maneno haya ya Biblia ni kwamba tunapokuwa mbele za Mungu, Mungu ni mtakatifu.
Mm. Mhm.
Tunapokuwa mbele zake tujue kwamba Mungu huyo ni mtakatifu, hahitaji kufanyiwa mzaha, hatuhitaji kufanya chochote kile ambacho kinaudhi ukuu wa Mungu, kwa maana yeye ni mkuu na ni mtakatifu. Tumpe heshima ile ambayo anastahili na tumwabudu kwa roho na kweli. Ndio maana Waraka wa kwanza wa Petero 5 mstari wake wa 7 nasema, wa 6 na wa 7 kwamba tukinyenyekeza mbele za Mungu kwa mkono wake hodari atatuinua wakati ufaao.
Asante, naamini umebarikiwa mpenzi mtazamaji. Zidi kudumu katika ibada ya kweli. Mungu akulinde. Mwalimu Jeremy, tufungie kwa ombi.
Tuombe. Baba wetu, tunakushukuru. Wewe ni Mungu, wewe ni Muumba wetu na Mkombozi. Tunakushukuru kwa sababu tulikuomba na kutaka mwelekezi wetu, na tumepata kuwa wewe ulikubali. Tumejifunza mengi.